Then hapa sasa tunaingia katika vegetables. Okay, so kwenye vegetables tuangalie kwamba mboga mboga ni vipi tunaweza tukazielewa katika lugha ya Kiingereza. Okay, so mboga mboga ya kwanza tunaona kwamba carrot. Okay, so carrot ni kwa Kiswahili inakuwa ni hivyo hivyo karoti. Okay. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba carrots are orange in color. Okay, karoti ni za rangi ya chungwa. Unaweza kusema hivyo. Okay, ambao kuna machungwa, ile rangi ya chungwa inakuwa ni kama nyekundu iliyofifia hivi ikawa mix ya njano, I think something like that. Okay. Then kingine hapa tunaona kwamba ni potato. So potato ni kiazi. Inapokuwa katika wingi inakuwa ni potatoes. Okay, hapo ni katika wingi. So tuangalie sentensi ya haraka haraka ambayo inaweza kaja na neno potato. I like smashed potatoes for an evening meal. Okay. Napenda smashed potatoes kama mlo wa usiku. Okay. So tunaposema smashed potatoes inamaanisha viazi vilivyopondwa pondwa. I like smashed potatoes for an evening meal. Okay, so smash tumeona kwamba ni kuponda ponda, na potato tumeona kwamba ni viazi, na evening ni jioni, na meal ni kama mlo. Okay? Kwa hiyo inawezekana kama ni mlo wa mchana, mlo wa usiku. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu unasema kwamba unaweza kusema pia ukasema mfano kusema I am having my meal. Ninapata mlo wangu. I am having my meal. Ninapata mlo wangu. Na vitu kama hivyo. So tumeona tumeweza kujifunza maneno kadhaa hapo kupitia hii slide. Then kuna onion. Okay, so onion inakuwa ni kitunguu maji. Alright, na ikiwa wingi nasema onions kama hivyo. Fine. So onion, tutumie sentensi moja hapo. Nasema kwamba onions are purple in color. Kwa hiyo kusema kwamba tutumie vizuri hapo, tuseme some onions. Some onions are purple in color. Vitunguu maji vingine, baadhi ya vitunguu maji vina rangi ya zambarau. Okay? Kwa hiyo tunaposema some ni kama tu baadhi au idadi fulani tu, sio kwamba vitunguu maji vyote vina rangi hiyo, ila tu baadhi ya vitunguu maji vina rangi ya zambarau. So purple pia tumeona kwamba hapo ni zambarau. Okay. Fine. Nyingine hapa tunaona kwamba ni tomato. So tomato inakuwa ni nyanya. Okay, hii ni nyanya ile ya mchuzi. Okay, kwa sababu kuna nyanya chungu, kwa hiyo ni nyanya ya kawaida tu ile. Okay. Anaweza kusema nyanya kwa ajili ya sauce au vitu kama hivyo, lakini ndo mchuzi wenyewe unaweza kusema pia. Okay. So tuangalie sentensi ambayo inaweza kaja na nyanya. Tunasema kwamba first of all, tomatoes ni wingi. Okay, wingi wa tomato. Haya, tuangalie sentensi ambayo inaweza kaja na tomato. So tunaweza kusema kwamba do not put more than three tomatoes in the soup. Okay? Usiweke nyanya zaidi ya tatu katika supu. Okay? Do not put, usiweke. Kwa hiyo put ni kuweka. Okay? More than, okay? More than, zaidi ya three tomatoes in the soup. So soup ni supu. Okay? Kwa hiyo put ni kuweka. Tuangalie pia neno put, kuweka. Kwa mtu anasema put it down, weka chini. Okay? Put it down, weka chini. Okay, to proceed. Nyingine tunaona hapa ni green pepper. So green pepper ni nini? Green pepper inakuwa ni pilipili hoho. Okay, so pilipili hoho. Tunaposema pilipili hoho tunakuwa tunamaanisha nini? Ni ile pilipili ambayo inatumika katika mapishi ambayo ni ile ya kijani. So tuangalie sentensi ambayo inaweza ikaja na hiyo pilipili hoho. Of course tuangalie pia kwa wingi itakuwa green peppers, unaongeza tu s. Okay, hiyo ni plural. Haya, tuangalie utumiaji wa green pepper. Some places do not use green pepper when cooking. Okay. Sehemu zingine hawatumii pilipili hoho wakati wa kupika. Okay. So hiyo tumeona hapo place ni sehemu, lakini pia green pepper tumeiona, tumeona use, neno use kutumia. Alafu tunaona kabisa hapa kuna cook, cooking, kupika. Okay. Kwa hiyo some places, sehemu zingine, do not use, hawatumii green pepper when cooking, wakati wa kupika. Okay. Na vitu kama hivyo. Alright. Tunaona nyingine hapa, vegetable nyingine ni cabbage. So cabbage na yenyewe pia tunaweza tukasema kwamba ni kabeji. Okay. So kama cabbage ndo kabeji, tunasemaje hapa sasa? Tutafute sentensi ambayo itakuja na cabbage. Kwanza kusema kwamba cabbage is mostly used to make salad. Okay? Kwanza kusema kwamba kabeji inatumika mara nyingi kutengeneza kachumbari. So salad ni kachumbari. Alafu kwa unasema kwamba mostly used, inatumika sana, make kutengeneza. Okay, kwa unaona kabisa kwamba hapo salad kachumbari na mostly used, naweza kusema tafsiri yake ni inatumika sana, na make ni kutengeneza. Okay, so cabbage is mostly used to make salad na vitu kama hivyo. Alright. Then tunaona hapa kuna chili pepper. So chili pepper hii ndio unaweza kusema kwamba ni pilipili ile ya kuwasha. Pilipili yeah, tuishie tu hapo pilipili, ambao watu wengi tunajua pilipili ni nini. So tuangalie sentensi ambayo unaweza kusema pilipili ikatumika. Tunasema kwamba This chili pepper is very hot. Okay? Mara nyingi unapojaribu kusema kwamba pilipili ni kali sana, wanapenda kutumia neno hot. Okay? Kwamba ni ya moto sana. Kwa hiyo this chili pepper is very hot. Kwamba pilipili hii ni ya moto sana au ni kali sana. Alright. Then tunajifunza kingine hapa. Garlic. So garlic ni kitunguu swaumu. Okay? So tuangalie tunaweza kutumia vipi garlic. Okay? Tunasema garlic is good when cooked with meat. Kwamba kitunguu swaumu ni kizuri kikipikwa na nyama. Okay, kwa tunaona maneno kadhaa hapo tunaweza kujifunza kwamba mmoja wapo ni meat ikimaanisha nyama. Kwa hiyo meat inaongelewa hapa ni nyama yoyote. Okay, zikawa labda saa nyingine ni nyama ya mbuzi au ni nyama ya ng'ombe au nyama zingine. Okay, kwa hiyo hapo unajaribu kusema kwamba kitunguu swaumu ni kizuri kikipikwa na nyama. Okay. Then tunaona pia kuna salad ambayo salad tumeiona pale nyuma kwamba salad ni kachumbari. Kwa hiyo one sentence tutasema kwamba on my salad do not put tomatoes. Kwenye kachumbari yangu usiweke nyanya. Okay? Kwenye kachumbari yangu usiweke nyanya. So tuangalie hapa vipi unaweza ukaja na a question. So kwenye posing a question hapa inakwambia what fruits do you like, au what fruit do you like, kwamba ni tunda gani unapenda au ni matunda gani unayapenda. So ukisema what fruits ukiongeza s do you like inakuwa ni matunda gani unayapenda. Lakini ukisema what fruit do you like ni unajaribu kusema ni tunda gani unapenda. Okay, so unaweza kusema kwamba I like mangoes, au unaweza kusema kwamba I like apples and oranges. Okay, kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukajibu swali la what fruit do you like au what fruits do you like. All right. Lakini pia mtaweza kuuliza what vegetables do you like? Nasema kwamba I like cabbage. I like cabbage. Anasema kwamba I like, let's say, anasema kwamba carrots and onions na vitu kama hivyo. Okay, then mtu anaweza kuuliza vile vile what food do you like? Unapenda chakula gani? Unaweza kuambia kwamba I like rice with chicken. Napenda wali na kuku. Okay? Au ukasema kwamba I like stiff porridge with beef. Stiff porridge with vegetables and meat. Okay? Kwa tunaposema stiff porridge tunakuwa tunamaanisha nini? Stiff porridge inakuwa inamaanisha ugali. Stiff porridge kwamba ni uji ambao umekuwa mzito au umeongezewa uzito, ndio inakuwa stiff, ukawa mgumu. Okay, na vitu kama hivyo.
Okay, then pia kwenye kuuliza maswali unaweza ukamuuliza mtu what is this, kwambia labda apple, kwa ukamjibu this is an apple. Okay, so umeona hapo tumeongeza an kwa sababu hii apple inaanza na a. Okay, maneno yote ambayo yanaanza na a, e, i, o, u, tunakuwa tunaongezea an kwa mbele. For example, ukitaka kusema tomato, this is a tomato. So unaona kabisa kwenye tomato hii tomato haianzi na herufi yoyote kati ya a, e, i, o, u, ndio maana tunakuwa tunatumia tu a. Kuna unasema kwamba this is a tomato. Okay, na uno, lakini neno lote ambao linaanza na a, e, o, u utasema utaongeza an kwa mbele. For example, this is an egg, yani kwamba hili ni yai. Okay, then hapa tunaona kabisa kwamba what is this ikiwa kimoja, lakini what are these? Okay, najaribu kuonesha wingi kwamba unajaribu kuuliza kwamba ni vitu gani hivi, what are these? Kwa unasema kwamba these are labda bananas au these are carrots, kwamba hizi ni ndizi, hizi ni karoti na vitu kama hivyo.